Bwana, hongera kwa mchezo, pole kwa matokeo.
Asante sana.
Hebu tuambie nini ambacho kimekukwamisha katika mchezo wa leo? Huu unakuwa ni mchezo mwingine wa pili mfululizo.
Nadhani Diki kapita behind, kaenda kuwapa marefa hela. Umeona penati iliyotoka pale, sio penati, sio penati ya halali kabisa. Kwa hiyo mimi nimekubali, lakini ile sio penati, inaniumiza sana roho. Ujanja ujanja wao nishaujua, haina shida. Watanzania wote wameona.
Tumeona wengine wamesema ni uchawi, wewe unasema marefa. Sasa kipi ni kipi?
Marefa, marefa, ameona nini marefa? Wewe umeona penati ile dadangu, kweli penati ile? Sio penati.
Kibwana, mbali na matokeo ya mchezo, mchezo huu una maana gani kwanza kwa watu wa Morogoro na wachezaji wa zamani ambao tumewaona na kwa tasnia ya mpira wa miguu kwa ujumla?
Kwanza kwa wachezaji wa zamani wanakuja kutusapoti vijana wao ambao ni wachezaji wa sasa, lakini pia kwa wana Morogoro wote wanajua hili ni tamasha kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo nao wanajitokeza kutoa michango yao kwa sababu ya kuisaidia jamii.
Nini ambacho kinawasukuma nyinyi kama wachezaji ambao mnacheza hivi sasa kufanya tukio kama hili kurudisha kwa jamii? Nini kiliwasukuma na kuamua kufanya kitu kama hichi?
Tumeona kwamba tunaweza tukafanya kitu kuwafikia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo sisi tumekuwa chanzo cha kuwafikia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kupitia wenzetu.
Kwa vizazi vijavyo na wachezaji ambao watakuja kuzaliwa kutoka Morogoro, kuna kitu ambacho labda wanakipata pia mbali na kusaidia wengine, kwa hao wanaokuwa sasa kutokea Morogoro?
Nadhani wanajifunza na hizi, yani wakituona sisi tunafanya hivi, basi nao wakifika sehemu wanaweza kufanya kama sisi, ili kusudi kusaidia watoto na wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu hawawezi kufanya kitu chochote.
Kwa wachezaji wengine ambao wanacheza labda ligi kuu au nje ya nchi, labda kama una neno lolote la kuwashauri au kama una rai yoyote?
Hapana, mimi kwa wachezaji wenzangu tu wasikate tamaa, wapambane, wazidi kumwomba Mwenyezi Mungu wafikie malengo yao, wasikate tamaa kabisa, kwa sababu mpira ni wa kila mtu na jitihada na kumwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana.
Kibwana, kuna watu wengine ambao pengine wanataka kushirikiana na nyie katika hili, pengine wanaweza kuwapataje katika uelekeo baada ya hapo?
Sisi tuna kiongozi wetu ambaye namba zake tumeweka katika social media zetu Instagram, kwa hiyo anaweza kututafuta ili kusudi kushirikiana na sisi.
Kibwana, msimu wa NBC umetamatika. Tunatarajia msimu mpya na tayari kwenye kikosi chako cha Young Africa inaonekana kuna mabadiliko ya benchi la ufundi. Tutegemee labda kuna shaking yoyote au wewe una hofu yoyote kuhusiana na ujio wa kocha mpya?
Hayo mambo ya Mungu. Kwa hiyo tutajua tutapambanaje. Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia, mimi sina hofu. Najua mwalimu anamtumia mtu kutokana na mahitaji ya mechi. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajiandaa kwa sababu ya kuisaidia timu yangu.
Ushindani wa ligi yenyewe kwenye msimu huu tumeona namna ilivyokuwa. Unajipangaje wewe mwenyewe binafsi sasa kwenye msimu ujao?
Nitazidi kumwomba Mungu na kupambana mwenyewe.
Upande wako kuna kazi kule.
Mambo ya Mungu. Mungu ndo anajua. Hakuna kazi ambayo haina kazi. Kwa hiyo mimi najua kazi yangu ina kazi, basi nitafanya kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.